FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24 ya mjambo na karibu katika Dira za Leo, tukiwa Julai 8, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Natasha Mingo Andrea linakuwa jina langu. Tuanze dira hizi na habari za siasa. Zaidi ya wanajeshi 7,000 wa jeshi la taifa la FARDC pamoja na washirika wao wamewasili Kalemi, makao makuu ya mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vinavyoaminika, kupelekwa huku kwa wanajeshi ni sehemu ya mkakati wa kijeshi unaolenga mikoa ya mujibu wa Uvira na tarafa la Fizi katika jimbo la Kivu Kusini, ambapo hali ya usalama inaendelea kuwa tete. Kulingana na taarifa kutoka TV5 Monde na redio RFI, operesheni hii kubwa ya kijeshi huenda ni ishara ya maandalizi ya mashambulizi ya kujibu mashambulizi kwa lengo la kuchukua tena miji ya Bukavu na Goma ambayo kwa sasa imo hatarini na imezingirwa na waasi wa M23 AFC wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda. Ifahamike kwamba licha ya mkataba wa amani uliotiwa saini kati ya nchi ya Rwanda na Kongo, pande zote zinaendelea kuimarisha vikosi vyake, ishara ya kuandaa mashambulizi mapya. Usalama. Mfumo wa ushauri wa asasi za kiraia wa kikundi cha Mudusa unalaani mauaji ya kijana shupavu aliyekuwa naibu mratibu wa mfumo wa ushauri wa asasi za kiraia katika kikundi cha Mudusa na unatoa wito kwa uchunguzi wa haraka kumpata mhusika wa janga hili. Shirika hili la kiraia lilieleza hayo katika mahojiano nasi Julai 8 mwaka tulimo. Kulingana na chanzo chetu, mkasa huu umetokea majira ya asubuhi ya Jumanne Julai 8 mwaka tulimo, wakati mwasiriwa alipojaribu kuingilia kati mashambulizi ya watu wenye silaha wasiojulikana. Asasi ya kiraia inayotupatia taarifa hii inabainisha kuwa ni wanaume waliovalia sare za kijeshi waliopora nyumba kadhaa wakichukua vitu vya thamani. Wanatoa pole kwa familia za wahanga. Wanamemba wa mashirika ya kiraia ya kundi la Mudusa wanalaani vitendo hivi vya kinyama na kutaka mamlaka husika katika kurejesha usalama katika eneo hilo. Francois Mubalama katika dondo hili lililokusanywa na mwanaripota wa Kivu Leo 24.
Cadre de concertation ya société civile ndani ya groupement Mudusa inapiga kelele na oe kwa mauaji ya ndugu Honore Mushamuka Dimambe ambaye aliweza kuuawa usiku wa leo siku ya pili tariki 8 wa mwezi wa saba wa mwaka huu, kisha kushambuliwa ndani ya mwingine ya Kalangwe mu village ya Mudusa Centre, ambao walitoka nje na wengine wa vijana kwa kupiga kelele kwa kufukuza wezi, na hapo wezi hao waliweza kumshika na mkono na kumpiga kumfyatura risasi, na hapo aliweza kupoteza maisha. Cadre de concertation ya société civile ndani ya groupement Mudusa inapiga kelele na ombi kwa viongozi kupitia mauaji ambayo inaendelea na kufanyika ndani ya groupement Mudusa. Inaomba viongozi ambao wanahusika kwa kulindia wakaaji usalama, sababu maisha ya mtu ina thamani kubwa sana, na kuomba kwa wakaaji ndani ya groupement Mudusa kwa kukuwa makini na kujitegemea wenyewe, surtout hii wakati ya usalama mdogo ndani ya jimbo letu la Sud Kivu.
Habari za siasa. Gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busuba Ngwi amewasili jijini Bukavu akitokea Goma. Alipokelewa na wanamemba wa serikali jimboni chini ya AFC M23 kunako bandari ya Huma SNCC. Alipowasili kwenye bandari hiyo, ujumbe ulikuwa mmoja: mshikamano kwa maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Ni hii Julai 8, 2025 ndipo alionekana kupokelewa kwenye bandari hiyo. Gavana Patrick Busuba Ngwi alisema yafuatayo.
Kama vile mimi namaweza kusema tuko pa revolution na hii revolution inabidi tuendelee nayo hadi mwisho. Tunalomba.
Ba population ya Sud Kivu batunge mkono, tutumike pamoja kuhusu tulete mabadiliko katika mji wetu.
Afya. Wakazi wa jiji la Bukavu wanahimizwa kushika kazi zinazowajibika, kulala vya kutosha na kujiepusha na matumizi ya vitu vinavyohatarisha akili. Hii ni kuzuia shida za afya ya akili wakati huu wa shida. Hii ni rufaa iliyotolewa na daktari wa magonjwa ya akili katika kituo cha Sozame Birindwa Zagabe Pacific wakati wa mahojiano nasi Julai 8, 2025. Kulingana na yeye, zaidi ya kesi 4800 za mashauriano ya afya ya akili zimerekodiwa katika kituo cha magonjwa ya akili cha Sozame kuanzia Januari hadi Julai 2025. Hii zinajumuisha wanawake 2416 na wanaume 2390 wakiwemo watoto. Kulingana na hali hiyo, daktari bingwa wa magonjwa ya akili Birindwa Zagabe anatoa wito kwa wakazi kuelewa hali iliyoko vyema kwa sasa ili kudumisha afya ya akili licha ya matatizo yaliyopo. Usalama. Ushambulizi unaolengwa umerekodiwa katika miinuko ya Kisango katika eneo la kikundi cha Basisaka, eneo la Mwenga, Jumatatu asubuhi Julai 7 mwaka tulimo. Watu watatu waliokuwa na silaha, wawili waliovalia kiraia na mmoja aliyevalia sare za kijeshi, waliwazuia abiria waliokuwa wakisafiri kutoka Kamituga kwenda Bukavu. Kwa mujibu wa mashuhuda kwenye eneo la tukio waliowasiliana na wenzetu wa La Prunelle DRC, wauaji hao walionekana kuwafahamu vyema shabaha yao. Walikuwa na picha ya mwendesha pikipiki akisafirisha kiasi kikubwa cha dhahabu na fedha. Pia walikuwa na funguo mahususi zilizowaruhusu kufungua pikipiki na kufikia sehemu ya kujificha yenye madini au mali za thamani. Nyara zilizochukuliwa zilijumuisha simu kadhaa za rununu, kiasi kikubwa cha pesa na kiasi kikubwa cha dhahabu, mali za nyumbani na samaki fone huko Kamituga. Kulingana na vyanzo vya ndani, hakuna idadi ya usalama iliyoingilia kati wakati wa operesheni hiyo na kuwaacha waasiriwa wakijitafutia riziki. Wizi huu ni wa hivi punde zaidi katika mfululizo wa mashambulizi sawia katika eneo hilo. Kesi ya hivi punde zaidi ilitokea Juni 29 huko Kandangu, kusini mwa eneo la Mwenga. Siku hiyo watu wenye silaha waliwaibia abiria wakiwemo waumini kadhaa wa kanisa la Senke Mselpa waliokuwa wakisafiri kwenda Iziba kwa mapumziko ya siku 5 ya kiroho. Hali inazidi kuwa ya wasiwasi katika barabara ya kitaifa nambari 2 sehemu ya Kamituga Bukavu, ambayo tayari ni ngumu kupita kwa sababu ya hali yake ya juu ya uchakavu. Vitendo vya ujambazi wa kutumia silaha vinazidi kuwa jambo la mara kwa mara. Idadi ya watu wa eneo hilo na mashirika ya kiraia yanaendelea kupiga kelele na kutoa wito kwa mamlaka kuimarisha hatua za usalama ili kulinda watu na mali zao. Habari za kijamii. Mashirika ya kiraia ya Birava yanatoa wito kwa idadi ya watu kusaidia mamlaka wanaojitolea wa usalama katika eneo lao. Hii ni kupambana na ukosefu wa usalama katika eneo hili la tarafa la Kabare. Kwa maana hii, Pascal Keruishi anatoa wito kwa idadi ya watu kuripoti shughuli yoyote inayotiliwa shaka kwa mamlaka husika. Yote hii ili kuzuia ukosefu wa usalama katika eneo lao, anasema katika kipengele hichi tulichokusanya.
Tunajitolea kuchunga na kutafuta na kuwinda mtu mweiko na aro. Ni kazi ya nguvu sana. Mpaka hivi ba jeune patrouille ya Birava particulièrement mina ba encourager kazi bako afanye, balijitolea bakatusaidia na matorshe na mavuvuzela na mafirimbi, mais cela ce n'est pas suffisant kwa juu mwingine ya Birava iko sa vile kukuka arc kutoka kwa hii arc tuatendre wengine c'est un peu difficile depuis Mulashe mpaka Ishungu tumaluhihi seulement hatuyapata mfadhili wa kutusaidia tupate vile vya tunahitaji.
Afya. Kesi 18,109 zinazoshukiwa za mpox zimechunguzwa ikijumuisha kesi mpya 127 zilizohakikishwa nchini DRC katika wiki ya Julai 7. Hii inalenga jumla ya kesi 26,388.
Hii ilifafanuliwa na Taasisi ya Kitaifa ya Afya ya Umma katika mahojiano na waandishi wa habari mapema wiki hii. Hata hivyo, INSP inafurahisha kwamba watu 603,338 tayari wamechanjwa hadi sasa. Hii inaonyesha kuwa hali hiyo ina sifa ya kupungua kwa kesi. Kuhusu kipindupindu, taasisi hii ya umma ilibaini kesi 1516 zilizoripotiwa wiki hii na wastani wa kila wiki wa kesi 1200. Iliongeza kuwa kiwango cha sasa cha chanya ni pasenti 35 na kiwango cha vifo vya kesi vinatofautiana kati ya pasenti 1 na pasenti 16 kulingana na mkoa. INSP ina ahidi kupanua chanjo dhidi ya mpox ili kudhibiti kesi na kupunguza uchafuzi. Aidha, inazingatia mbinu za kisekta mbalimbali ili kudhibiti kipindupindu. Habari za kijamii. Mzunguko wa Chuo Kikuu cha Kielimu ISP Bukavu ulioko katika eneo la Ndendere sasa utaitwa Père Dominique Milani. Taarifa hii imetolewa na La Prunelle DRC ambayo inabainisha kuwa uamuzi huu uliendeshwa rasmi na amri iliyotolewa na meya wa jiji la Bukavu Ladislas Muganza Wakandwa chini ya utawala wa sasa ambao ni sehemu ya muungano wa AFC M23. Kulingana na amri hii iliyoshauriwa na La Prunelle DRC, jina hili jipya linatoa heshima kwa misionari wa zamani wa Xaveria na mkurugenzi mkuu wa kwanza wa ISP Bukavu anayetambuliwa kwa huduma zake za ajabu kwa elimu ya juu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dominic Milani aliongoza ISP Bukavu kati ya mwaka wa 1966 na 1986 ikisaidia kuifanya taasisi hiyo kuwa masalia ya wasomi wa Kongo. Ombi hilo liliwasilishwa na katibu mkuu wa ISP Bukavu katika barua yake ya 1001 MBT 056 NR mkato 2025 ya Mei 27 mwaka 2025, ikiungwa mkono na jalada kamili la utawala linaloelezea dhamira ya uongozi huo wa kidini. ISP Avenue katika kitongoji cha Ndendere, manispaa ya Ibanda, imepewa jina jipya na kuianza sasa itakuwa na jina la Padre Dominic Milani, akielezea kifungu cha kwanza cha amri hiyo. Meya wa jiji la Bukavu amemtaka naibu wake pamoja na kiongozi wa manispaa ya Ibanda na kiongozi wa kitongoji cha Ndendere kutekeleza uamuzi huu huku wakifuatilia mbali masharti ya hapo awali yaliyokinzana. Padri Dominic Milani aliaga dunia mwaka wa 2008. Anakumbukwa na wanachuo wa ISP Bukavu kama mjenzi na mwalimu mwenye bidii. Pia alijipambanua katika uchungaji wa jumuiya ya Kikatoliki ya taasisi hiyo. Ubadilishaji jina huu unakuja miezi michache baada ya iliyokuwa barabara ya Hippodrome kubadilishwa jina na kuitwa Avenue Solange Lusiku kama kumbukumbu kwa marehemu mwandishi wa habari wa Kongo na mwanaharakati, kuthibitisha hamu ya ndani ya kuwaheshimu watu ambao wameweka historia ya jimbo hili. Habari za kijamii. Wazazi wanahimizwa kuongeza usimamizi wa watoto wao wakati wa likizo. Hii ni kuwalinda kutokana na habari zinazohusiana na ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC. Ujumbe huu ulitolewa na mtetezi wa haki za watoto Kyungu Mukuta Steve wakati wa mahojiano nasi Julai 8, 2025. Hii ilikuwa ni fursa kwa Bwana Kyungu Mukuta Steve kuwasihi wazazi kutowaruhusu watoto wao kucheza hadi kuchelewa ili kuzuia utekaji nyara na kupunguza mienendo yao bila uangalizi wa watu wazima. Aliongea.
Kwa kukamilisha ulinzi ya watoto wote kipindi hiki kinachojaa na mavutano ya kundi za kijeshi mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika shabaha ya kuepusha watoto na tishio za kuorozeshwa katika kundi za kijeshi kama wapambanaji ama wahusika na kubeba vyombo vya kijeshi, naomba wazazi kuongeza ulinzi ya watoto.
De tous les enfants pendant cette période de conflits armés qui secouent et déstabilisent l'Est de la République, dans les buts d'épargner tous nos enfants de toute tentative d'être sollicités pour un recrutement au sein des groupes armés comme par exemple combattants, porteurs de munitions. En tant que défenseur des droits de l'enfant, je recommanderais aux parents de renforcer la surveillance de leurs enfants.
Sisi kama wazazi inatupasha kukamilisha uchunguzi ya watoto namna gani? Inatuomba kuepuka kuacha watoto katika michezo hadi saa za usiku kwa kuepuka kesi za utekaji nyara na kukataa pia matembezi ovyo ovyo bila kusindikizwa.
Nous devons tous, en tant que parents, renforcer la surveillance de nos enfants. Comment procéder?
Alors, il faut éviter de laisser les enfants jouer jusqu'à des heures tardives.
La ziada tuna mtazamaji wa Kivu Leo 24. Matamatisho ya Dira za Leo ni hapa. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Alamsiki.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.